Iko katika kichwa chako peke yako. Amen. Mungu analeta wengine.
Amen.
Amen. Anafungua wengine kusudi neno lake likaweze kuhubiriwa. Amen.
Amen.
Wacheni kujivuna. Amen. Wache kujivuna mama.
Amen.
Amen. Sisi ndio tuko na tabia ya kujivuna hapa.
Amen.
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 Ukikosekana unaona huduma fulani haifanyi. Nani alikwambia ifanyikane? Amen. Hata wawili watatu wakiwa pamoja wakiomba, Mungu anashusha neema yake mahali hapo.
Amen.
Amen. Kwa hivyo wingi si kitu. Amen.
Amen. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Unasikia? Tuache kupenda anasa jamani. Amen.
Amen.
Tuache anasa. Amen. Mtu wa kupenda ni Mungu peke yake.
Amen.
Amen. Wewe ambaye unafurahia mambo ya anasa, achana na anasa, umfurahie Mungu.
Amen.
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 Tumpende Mungu tena kwa mioyo yetu yote. Amen. Na tukubali kumtumikia Mungu.
Amen.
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 Tukubali kumtumikia Mungu. Amen. Wiki ijayo tuko na harambee.
Amen.
Amen. Usije ukaepa kwa sababu nimekuwa lati mapema. Amen.
Amen.
Tunawajua wale ambao wanapenda. Tumtumikie Mungu, tufanye kazi ya Mungu. Amen. Kwani kumpenda Mungu ni kufanya nini?
Amen.
Amen. Toa hizo pesa zako tufanye kazi ya Mungu hapa katika madhabahu.
Amen.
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 Usiepe, usiepe wewe, usiepe. Amen.
Amen.
Unaweza kuepa ukija uanze kusema wewe ni mgonjwa. Amen. Na ukiwa mgonjwa uende ukae Makadara huko. Amen.
Amen. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Unasikia mtu anapenda mambo ya dunia lakini ya Mungu akiambiwa hatoi. Amen. Lakini akisikia fulani wanapika pilau huko ya sherehe ya harusi anaenda. Amen. Lakini ukiambiwa tunanunua vyombo vya kupaza sauti hataki, anaepa.
Amen.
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 Tumpende Mungu kwa mali yetu yote. Amen. Tarehe 16 wewe ambaye hujui, ulete mchango wako hapa. Amen.
Amen.
Ongeze maspika hata ukipita huko barabarani usikie Jerusalem na nguvu. Amen.
Amen. Wenye mfano wa utauwa.
Unasikia mwingine anajifanya ameokoka, kumbe hata anafuata wenzake. Amen. Anasema ako na roho lakini hata roho yote hana ndani yake.
Amen.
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 Unajifanya ni mfano tu. Amen. Ni Mungu amesema unajifanya mfano.
Amen.
Amen. Na usiende na jina langu nyumbani ukisema mama amesema mimi ni mfano.
Amen.
Ni mfano wa wataua. Amen. Lakini ndani yako hakuna chochote.
Amen.
Amen.
Ah. Amen. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake.
Unasikia unakaa na nguvu za Mungu. Amen.
Amen.
Unakaa na hata kazi ya Mungu hutaki kufanya. Amen. Na pesa zako ni bora. Amen. Ati uje utoe 3,000 zako hapa ati zinunue spika.
Amen.
Wewe utaki. Amen.
Amen.
Unajifanya umeokoka tuko pamoja lakini wewe bado uko nje. Amen. Kama tuko safari moja, leta mchango wako hapa.
Amen.
Nimekuahidi niletee mchango wiki ijayo. Amen. Tukaweze kufanya kazi ya Mungu ikafanikiwe.
Amen.
Amen. Hiyo pesa hakuna mtu anaenda kukula kwake. Amen. Kwa inanunua vitu vya kanisani.
Amen.
Amen. Na ihesabu kweli, lakini sikai nayo kwangu.
Amen.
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 Tunaenda nayo town kununua vitu. Amen. Ndio ukaona natajirishwa na hiyo pesa.
Amen.
Amen. Hii ni kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Amen. Na nimekuambia hata ukikataa kazi ya Mungu lazima itafanyika.
Amen.
Amen. Na watu wataguswa na watatoa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao.
Nasikia mambo mengine ujiepushe na. Amen. Kama uko na jirani yako design unaambiwa ujiepushe na.
Amen.
Amen. Mtu ambaye anakana nguvu za Mungu. Amen. Anasema watu waombi na Roho Mtakatifu, jiepushe na mtu design hiyo. Amen. Jiepushe naye.
Amen.
Amen. Mungu mwenyewe. Amen. Wewe ujiachilie moyo wako, Mungu ashukishe kibali ndani yako.
Amen.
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 Mnakana nguvu za Mungu. Amen. Yerusalemu hapa kuna Mungu.
Amen.
Amen. Lakini kuna mtu anaenda akikana nguvu za Mungu.
Amen.
Amen. Hapa ni nguvu za Mungu zenyewe zinafanya kazi hapa.
Amen.
Amen. Na wewe pokea hizo nguvu za Mungu.
Amen.
Amen. Uende kwenu ukaenda ukaponya ugonjwa huko nyumbani.
Amen. Amen. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi.
Hebu rejelea hapo, kuna mzigo iko hapo.
Amen. Amen. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu.
Unajiingiza katika nyumba za watu. Amen. Lakini mwanamke ukiwa mjinga utafanya mateka.
Amen.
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 Utatolewa Jerusalem kwa sababu wewe umeonekana wewe ni mjinga. Amen. Aje na tifikaji hawezi kumtoa Jerusalem. Amen. Kwa hivyo usifanywe mateka.
Amen.
Amen. Umehudumu Jerusalem zaidi ya miaka 3, alafu na mtu anakuja na uwerevu wake Fanywa wajinga, amen. Tukae wajinga, kama ni wajinga tukae wajinga wakuja kanisani kila siku, amen. Lakini kutolewa katika nyumba ya Mungu tukatae hiyo roho, amen.
Amen.
Wanawake wajinga watatolewa, amen. Kama ulikuwa umesimama na ndoa yako vizuri, lakini utakuja kutolewa na mwanamke hapo, utaambiwa nyama inapelekwa kwa yule mlango mwingine, amen.
Amen.
Hata mama yetu maombi tumesikia akisema bwanake aliambiwa anakutana na mtu hapo kwa korido, amen.
Amen.
Utakuwa mjinga, amen.
Amen.
Sasa hii mama ndio anaanza kupiga zile picha za zamani, amen. Angekuwa anamjua Mungu kutoka wakati ule, angeombea ndoa yake, sasa hii mama angekuwa bado ako na baba huko, amen. Lakini alichukuliwa mateka, amen. Akafanywa mjinga, amen. Usikubali kuchukuliwa mateka mwanangu, amen. Wewe ambaye uko na ndoa, usikubali mateka ya kuchukua, amen, ya kutoka kwa nyumba yako, amen. Maloba alisema jana, kuna mchezaji anangoja, ukitoka tu tayari unasikia mwenzako ameingia, amen.
Amen.
Chunga sana, amen. Wewe ambaye umebahatika, chunga, tulia hapo hapo, amen.
Amen.
Umeambiwa akikusikia kisu wewe nenda tu, kama anakushikia panga toka, amen. Lakini hata kama ni ngoso, hii gosa tu nikae hapo hapo, amen. Bora unikulishe na nivae, amen. Lakini usikubali kuchukuliwa mateka huko, amen. Kwa sababu kuna mtu anangojea utoke tu, hata halali siku mbili unasikia tayari madirisha yamewekwa kateni zingine, amen. Kama vile alikuwa anangojea, amen. Sasa hii waume hakuna, amen. Wewe ambaye umepatika ukapata mume, tulia na huyo mume jinsi alivyo, amen.
Amen.
Nimekwambia hata kama ni mweusi kama makaa, tulia naye jinsi alivyo, amen.
Amen.
Tulia na huyo mume jinsi alivyo, amen.
Amen.
Kwanza nani alikwambia wanaume wanakaga sura nzuri, amen? Wanaume wote sura zao ni mbaya, amen. Sura ni mmoja tu, amen. Kwa hivyo tulia na huyo mume jinsi alivyo.
Amen.
Hebu rudia hiyo. Rudia hiyo. Wote sura zao ni
Ni mbaya. Hakuna mwanamume ako na sura nzuri. Uliona mwanamume wa sura nzuri, amen. Hata ukimwangalia Ruto mwenyewe ule uso kama ukikaa kuna ukataa uso. Amen. Wanaume hakuna mwanamume ako na sura nzuri, amen. Kama ni msichana
Amen. Amen.
Hebu rejelea mstari.
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi.
Unasikia? Leteni, leteni, leteni. Pesa mchango. Leteni mpate pesa za mchango nyinyi. Amen. Wanaume hakuna mwanamume ako na sura nzuri. Amen. Wanawake ndio waliumbwa from Monday to Sunday. Amen. Lakini wewe uliambiwa toka, toka, toka. Amen. Unataka pesa za mchango. Amen. Basi sana.
Amen. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi.
Unasikia uko na mzigo lakini unachukuliwa tu. Amen. Wewe umekataliwa, umepata mume kwa bahati, mtu anakusitiri alafu tena unakuja kuchukuliwa hapo. Amen. Utaenda wapi? Utaenda kufanya kazi kwa Wahindi. Amen.
Amen.
Badala utulie kwa huyo mzee hata kama ako na sura mbaya. Tulia hapo hapo, kwani hiyo sura unaikula? Amen. Tena beba sura yake mwenyewe. Amen. Tulia kwa ndoa yako mama. Amen. Nimekwambia hakuna mwanamume mzuri. Amen. Wote ni sura mbaya. Amen. Na usinibebe, usinichukie baba, kwa sababu nimesema wanaume ni sura mbaya. Amen. Kweli mko na sura mbaya. Amen. Wanawake ndio beauty. Amen. Wanawake ndio waliumbwa sawa. Amen. Kwa hivyo usikubali.
Amen. Amen. Na Waliochukuliwa na tamaa za namna
Unasikia, saa zingine unatolewa na tamaa, amen. Unasikia mwenzako mume wake anakunia kitambi pale mbele, amen. Lakini kwa sababu ya tamaa unaenda uangalie kwa kitambi kina nini, amen. Labda ni mabuu yako ndani, amen. Minyoo ndio imejaa ndani, amen. Tuache tamaa wa mama, amen. Saa zingine tunatoka kwa ndoa kwa sababu ya tamaa, amen. Unaona mtu supervisor amekuja na koti hapa na anakuonyesha pesa ya koti pale na unaingiliwa na tamaa, amen. Punguza hizo wangu sasa unaenda kwa yule kwa sababu ya tamaa, amen. Tuache tamaa, amen. Tamaa ni mbaya, amen. Anakwambia tosheka na kile ambacho uko nacho, amen. Ukipata mrefu, ukipata mwembamba, ukipata handsome, tulia naye jinsi alivyo, amen. Na anarejelea tena wanaume wote sura zao sonaki yote nzuri,